Naam, mambo vipi mtazamaji? Karibu tuzungumze mengi mazuri ya kimichezo, na hapa tunazungumza yaliyo mengi ya kimichezo. Tuko na mchambuzi wa masuala ya soka. Pasina shaka leo imekuwa wasaa mzuri kabisa kuzungumza na mtu ambaye binafsi niko natamani kusema naye. Niko na Katalambula Yusuf kutokea Data Sport. Hapa unapata zile data zinazohusiana na michezo. Yusufu, vipi?
Safi.
Mama naenda.
Da, namshukuru Mungu nipo vizuri.
Bwana, imekuwa jambo la heri kabisa kunibariki kupata muda wako kuzungumza na wewe mengi yanahusiana na mpira wa miguu. Kwanza karibu.
Asante.
Bwana, kwenye mpira sasa hivi yako mengi ambayo yanazungumzwa. Usajili umeisha, lakini swala zima la Maxi Mpia Nzengeli kusajiliwa ndani ya klabu ya Simba ni jambo ambalo linaimbwa sana. Waswahili wanasema lisemwalo lipo, kama halipo basi linakuja. Yusufu.
Yes. Ni taarifa ambayo imekuja ghafla, lakini nilitarajia kitu hichi kutokea kwa sababu awali wiki kama mbili zilizopita klabu ya Wydad Casablanca waliandaa dola 800,000 sawa na shilingi bilioni 2.7, dola 800,000 kwa ajili ya kumpata Clement Mzize pamoja na Stefan Kiaziz, lakini klabu ya Young Africans wakakataa na wakasema kabisa hawapo tayari kusikiliza ofa ya klabu yoyote kwa ajili ya wachezaji hawa. Mambo yameenda, lakini leo mapema rais wa klabu ya Young Africans kwa maana Engineer Hersi Said akasema kwamba kwa hivi sasa yupo tayari kusikiliza ofa ya mchezaji yoyote yule ambaye anahitajika na timu yoyote. Kwa hiyo kama unataka mchezaji basi unaweza kuwasilisha maombi yako, tutasikiliza, kama tutakubaliana basi unaweza kumchukua. Kwa hiyo klabu ya Simba nao wakaona hii ni nafasi ya sisi kuhitaji mchezaji, na kwa sasa hivi kocha Fadlu Davids yeye mwenyewe aliweka wazi akasema kwamba anapewa support kubwa sana, akitaka mchezaji basi klabu inamtimizia, na alisema kabisa alihitaji kupata namba 9, klabu ikamwambia mchezaji gani ambaye unamhitaji, yeye mwenyewe akamhitaji Christian Leonel Ateba, timu ikafanya mikakati, Ateba wakampata. Yes. Kwa hiyo na sasa hivi akaambiwa nani ambaye unamhitaji kwa hivi sasa, na kuangalia akaona anamhitaji Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo taarifa ndio zipo hivyo, kwa maana Simba anamhitaji Maxi Mpia Nzengeli kutoka katika klabu ya Young Africans. Je, Young Africans watakubali atatua? Hao ni masuala mengine. Yes, wao wenyewe, lakini kwa sasa hivi ni Maxi Mpia Nzengeli. Ingawa pia Simba mwanzoni walikuwa wanamhitaji Pacome Zouzoua, mpaka afisa habari wao akasema Ahmed Ally, ikaleta shida kidogo. Yes, lakini pengine labda kocha Fadlu amekaa chini na kuangalia akaona pengine labda anahitaji zaidi work rate ya Maxi Mpia Nzengeli. Just imagine una Kibu Dennis, una Maxi Mpia Nzengeli, alafu kati una Ahoua. Lakini pia nawaelewa Simba kama wanamhitaji Maxi kwa sababu zipo taarifa Kibu Dennis huenda akaondoka mwishoni mwa msimu kwa sababu kabla mchezo wa Singida Black Stars alienda kufanya trial kwa maana South Africa, na kuna baadhi ya timu ambazo zinamhitaji huko. Hawajatoa majibu sahihi wapi ambapo wao wamefikiana, lakini nafikiri kwa nature ya Simba kama unavyojua Simba ukija na hela mchezaji unabeba. Yes, na kwa nia ambayo wameonyesha watu wa South Africa huenda wakamchukua Kibu. Kwa hiyo kama unamtoa Kibu, ni mchezaji gani ambaye anaweza akakupa kile ambacho anakupa Kibu, kwa maana work rate yake, lakini pia maarifa ambayo hapo nayo. Kwangu mimi namuona Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo pengine huenda akaondoka Kibu akaingia Maxi Mpia Nzengeli.
Yusufu Katalambula, pengine labda mimi na watazamaji wanatamani kuelewa hili swala limekaaje. Simba Sports wana uhitaji kiasi gani na Maxi Mpia Nzengeli, ili hali wana wachezaji wa kaliba yake? Kwa maana tunajua work rate ambayo anayo Maxi Mpia ni kubwa, lakini vile vile wanaye Elia Mpanzu, na swala la Kibu bado halijawa official kwamba anaweza kaondoka ama asiondoke, lakini mpaka sasa hivi bado yupo. Lakini uhitaji wa Maxi Mpia Nzengeli inaonekana ni kitu ambacho kinawapa maswali mengi. Kweli kuna uhitaji huo wa kuona mchezaji kama Maxi Mpia ili hali yupo Elia Mpanzu, lakini Kibu yupo katika nafasi hii?
Nafikiri Max Nzengeli ni versatile player Kwa maana ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza winga ya kulia, anaweza kucheza winga ya kushoto, ana uwezo wa kucheza namba 10, ana uwezo wa kucheza beki wa kati, lakini kuna surprise ambayo alituonyesha kwenye mchezo wao dhidi ya Mamelodi Sundowns, alicheza beki wa kushoto. Kwa hiyo unaweza ukaona ni aina ya mchezaji ambao mwalimu AS anabadilika na muhitaji. Kuna wakati Simba walikuwa wanacheza, sikumbuki na timu gani NBC Premier League, akaumia Shabalala. Nafikiri pia Valentin Nouma hakuwa fiti, tukamwona Edwin Balua akaenda kucheza kwenye eneo lile. Edwin Balua ni winga. Kwa hiyo ukiangalia aina ya style ya kocha Fadlu Davids, anaipenda sana wachezaji versatile. Hata ukiangalia usajili ambao ameufanya, Elie Mpanzu ana uwezo wa kucheza kulia, kushoto na namba 10. Jean Charles Ahoua ana uwezo wa kucheza kulia, ana uwezo wa kucheza kushoto, anaweza kucheza namba 10. Christian Leonel Ateba ana uwezo wa kucheza namba 9, anaweza kucheza namba 7, ana uwezo wa kucheza namba 11. Kwa hiyo kwangu mimi kuwa na wachezaji wengi pia sio mbaya, kwa sababu upo mfano halisi klabu ya Manchester City. Pep Guardiola ana mfumo wake ambao huwa umemfanya aionee sana ligi ya Premier League. Yes, kwa sababu kuna muda alimnunua Matheus Nunes kutoka Wolverhampton. Alivyomsajili mchezaji akawa hamtumii kabisa. Kwa hiyo akawa anatumia tu baadhi ya wachezaji kina Phil Foden na kina Jack Grealish, lakini inaenda inaenda, kuna namna fulani watu wanazoea mfumo wako jinsi ambavyo unacheza, na watu wakishakuzoea unaanza kustruggle. Hii imetokea kwa Arsenal, watu wakamzoea Bukayo Saka anacheza hivi, Martinelli anacheza hivi, mwisho wa siku timu ikaonekana kama ina shake. Sasa Pep Guardiola akiona amemzoea tu anabadilisha test, anamtia Nunes, anamtoa Phil Foden na kadhalika. Kwa hiyo ukija kwa Simba, timu ile itaenda, watu wanahangaika kuwadhibiti Simba, lakini itafika hatua watajua tu Kibu Denis akipata mpira anautanguliza hatua mbili anaukimbilia. Kwa wakisha kufanya mazoezi wa kukumaki sasa unaweza kuona utembee. Sasa kama pale unakuwa na energy nyingine ambayo nao unaingiza. Kwa Max Nzengeli ni versatile player, kitu ambacho kinaifanya Simba wanahitaji kuwa na mchezaji wa aina hiyo, lakini pia kuna kitu ambacho atakuja kukiongeza katika kikosi cha Simba, lakini pia quality na upana wa kikosi pia utaongezeka. Kwa hiyo kwangu mimi usajili wa Max kama atatua Simba una faida kubwa sana katika maeneo hayo ambao wao wanaangalia Simba.
Simba wamekita kambi, tunaweza kusema hivyo pale Young Africans kuhakikisha kwamba wana wavuruga, maana sajili hizi wengi wanatafsiri kwamba ni sajili za kuvuruga, si za wanaweza, zinaweza sio za kiufundi moja kwa moja, lakini lengo kubwa ni kuharibu. Lakini tukimwangalia Maxi Mpia mwenyewe kwa sasa hivi ametoka majeruhi. Mechi ya mwisho tumemtizama juzi hapa kwenye kombe la CRDB amerudi, goli lake la penalty tuliona. Unahisi anaweza akarudi kwenye ubora wake ule ambao tulimuona katika mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns?
Ubora utarudi kwa sababu wachezaji kupata injury sio jambo geni, kwa sababu nakumbuka kuna mchezaji anaitwa Aaron Ramsey alikuwaga Arsenal the Gunners, alipata injury akakaa nje siku zaidi ya 700, unazungumza mwaka mmoja na miezi kadhaa hapo, lakini alivyorudi bado akawa na ubora wake. Mwisho wa siku akaenda Juventus akacheza vizuri na kadhalika. Kwa hiyo mchezaji kuumia ni kitu cha kawaida. Hata leo hii nikikuuliza mchezaji gani mpaka hivi sasa ambaye hajawahi kuumia, unaweza kupata mashaka kuna nini. Lakini bahati njema kwa Maxi ameumia, lakini amerudi, tumemwona kwenye mchezo. Amekuwa na kiwango ambacho kilikuwa bora zaidi. Kwa hiyo bado namuona Maxi ni yule yule. Kwa hiyo swala la kuumia, wachezaji wanaumia na wanarudi wanakuwa na ubora wao ule ule. Kwa Maxi jinsi ambavyo anacheza, lakini pia chengine faida kwa Maxi ni mchezaji ambaye anajitunza sana. Tunasema na hofu ya Mungu, hata mwenendo wake tu kwa nje ya uwanja ambao wengine tunamjua, tunaona ni jinsi gani ambavyo anaishi. Umuone katika maeneo ya starehe, lakini pia umuone yani katika wale watu ambao wanajiachia sana, kwa maana watu ambao wanaendekeza sana starehe, pombe, manini ambayo yanakufanya mchezaji usidumu katika mpira. Kama Jack Wilshere alikuwa mlevi sana wa masuala ya sigara nini, alikatazwa sana na Mzee Wenger, lakini mzee Jack Wilshere anakuambia nimekuwa nikipata injury mara kwa mara, lakini kuna kauli ya Mzee Wenger kila nikiifikiria inaniuma, kwa sababu Mzee Wenger alimwambia kama ukishindwa kunisikiliza mimi kwenye kuacha sigara, basi hautokuwa na muda mrefu wa kucheza. Naye mwenyewe kajishuhudia kweli, akajikuta mapema anapotea. Sasa hivi ni kocha wa Norwich. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikamfanya mchezaji akachelewa pia, yani Akacheza muda mfupi katika career yake ya soka, lakini kwa jinsi anavyojitunza kama ilivyo kwa Saido Ntibazonkiza, umri wa miaka 40, lakini bado unamuona upo kwenye ubora jinsi gani anajitunza. Kwa hiyo nikimwangalia Max Nzengeli namfanisha kabisa na Saido Ntibazonkiza, tofauti imani tu, huyu Muislamu huyu Mkristo, lakini wanalingana. Na mimi naamini Max Nzengeli kama ataendelea kwa hivi basi atadumu kwa muda mrefu sana kwenye football, na masuala ya injury kwake itakuwa kitu cha kawaida tu, ataenda injury, atakaa kwa muda fulani, akirudi atarecover kidogo kidogo, afu ataendelea kuwa na ubora wake.
Katalambula, kama dili litakamilika, yani Young Africans kama watakubali mchezaji huyu kumuuza kwa kuwapelekea Simba Sports, unahisi kuna namna ambavyo Young Africans watasheki kulingana na jinsi ambavyo mfumo unamtegemea Maxi Mpia Nzengeli, tumemtizama kipindi ambacho hayupo, Young Africans kuna namna ambavyo wanakuwa na struggle.
Itategemea kwa sababu siamini kama Max akiondoka Young Africans, Young Africans hawatosajili. Kwa sababu tunayo mifano hata msimu uliopita kuna wachezaji kadhaa waliondoka, Fiston Kalala Mayele na baadhi ya wachezaji wengine. Faida ambayo wapo nao Young Africans, msimu ambao Fiston Kalala Mayele anaondoka, haimaanishi kwamba Yanga alipata replace nzuri, sio kweli. Ndio maana umeona kuna baadhi ya wachezaji walikuja wakishindwa kuonyesha wakaondoka, kina Fizz Walter Konkoni, kina Joseph Gede na kadhalika. Lakini Young Africans walinufaika kwa kubadilisha aina ya uchezaji. Mwanzo alikuwa akitegemea namba 9, lakini baadaye wakawa wanategemea viungo washambuliaji, kwa maana wanategemea magoli kutoka kwa Aziz Ki, kutoka kwa Pacome, kutoka kwa Max mwenyewe, kuna muda mwingine Mudathir Yahya basi na kadhalika, jinsi ambavyo wao wametengeneza kikosi chao. Lakini sasa hivi kama ataondoka Maxi Mpia Nzengeli, sioni kama watasheki, kwa sababu kocha mpya Said Ramovic na yeye namuona kama sio muumini sana wa Max Nzengeli. Tangu atue Young Africans, Max Nzengeli sidhani kama anavuka mechi 4, na sikumbuki mechi gani ambayo alicheza kwa dakika 90. Amekuwa akicheza muda kadhaa alafu anamtoa. Kwa hiyo nafikiri hata kocha mwenyewe anaweza akajiandaa maisha mazuri pasipokuwa na Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo sidhani kama Young Africans watasheki, lakini pia bado nabaki na kauli yangu ile ile, itategemea na nani ambayo atamleta kureplace nafasi ya Max Nzengeli. Kama atakuja mtu ambaye atakuwa bora, basi atakuwa yale yale tu, kuondoka kina Bangala kuja wengine, kuondoka kina Juma Shabani kuja kina Kwasa Taulo yao na kadhalika. Kwa hiyo itadepend huyu ambaye atakuja atakuwa na ubora kiasi gani, lakini kama huyu ambaye atakuja atakuwa hana huo ubora na style ya Said Ramovic itafeli vile ambavyo anaitaka, kama ilivyokuwa inategemea energy ya Maxi Mpia Nzengeli, basi wanaweza wakaporomoka Young Africans.
Tumalize na hili japo kwa uchache tu, ziko nyepesi nyepesi ambazo zinasemekana kwamba Clatous Chota Chama anatamani kurejea Msimbazi. Umezipata?
Hizo taarifa nimeziona mitandaoni, lakini kuna mtu ambaye yupo Simba, si vyema labda kumtaja. Mara nyingi nikipataga taarifa huwa tunawasiliana kwa namna moja au nyingine, labda kuulizia je, jambo hili limekaaje. Kiukweli hizi taarifa zimekuja baada ya kauli ambayo alitoa Azim Dewji ambaye anajulikana yupo katika ile kabineti ya viongozi wa Simba. Yes, Azim Dewji alisema kwamba wao bado walikuwa na nia na Clatous Chota Chama, lakini tamaa ndo ambazo zimemponza Clatous Chota Chama mpaka akaondoka kwenda Young Africans. Kwa hiyo ile kauli ya kusema kwamba bado tulikuwa tunamhitaji Clatous Chota Chama na hatujamwacha Chama kwa ajili ya umri, watu wakalinganisha akasema huenda Chama kahitaji kurudi, lakini sidhani kama Chama kusema kurudi, nafikiri kibinadamu huenda akawa anatamani kurudi kwa sababu matamanio yapo, kwa sababu yeye kule alikuwa ni mchezaji ambaye hata akifanya vibaya mashabiki wanamprotect. Yaani kuna mechi Robertinho anatua tu Simba, Chama akawa ana speed, yeye anakosea kosea, Robertinho akamtoa. Yaani watu hawakujali zile dakika ambazo Chama alicheza, lakini watu wanaangalia tu ya nyuma ambao wameyafanya. Kwa hiyo Chama akikaa akiangalia kule, kwanza nina mashabiki ambao wanaweza kaniprotect pale ambapo sijafanya vizuri, lakini mimi nilikuwa ni regular kwa maana napata nafasi ya kutosha mara kwa mara, lakini pia ni timu ambayo pia imemfanya pia ajulikane kibinadamu.
Nafikiri huenda anatamani kurudi, lakini swala la yeye kuandika barua kurudi hiyo nayo changamoto, kwa sababu hata alivyoondoka pia uliona jinsi gani watu walivyokuwa wanaongea na ukiangalia Simba sasa hivi sera yao ya usajili nayo inaweza ikamvunja moyo pia Chama kutaka kurudi, kwa sababu wao wanataka vijana. Lakini kwa nature ya soka letu la Afrika sitoshangaa kumuona Chama akirudi kwa sababu hivyo amefanya Emmanuel Arnold Okwi, lakini pengine labda huenda Okwi kutokana na jinsi ambavyo yeye ameondoka, aliondoka vizuri, labda hiyo inaweza ikawa rahisi yeye kurudi.
Sawa sawa. Yeah, sure.
Lakini kwa Clatous Chota Chama pia itategemea na Jean Charles Ahoua. Nafikiri pin ya Chama kurudi Simba anayo Jean Charles Ahoua.
Anayo.
Kama ataendelea kuwapa kile ambacho watu wanamhitaji, hawatamfikiria Chama.
Watu watapambana
Lakini kama Jean Charles naye ataenda, ndio hivyo, namba labda zikawa zinaenda, kuna muda zikashock nini, na sisi wachambuzi kuzungumza bwana alikuwa Chama anafanya hivi, kuchagiza, huenda Chama ikamrudisha Simba.
chagiza
Lakini kibinadamu naamini, sina uhakika, lakini naamini anatamani kurudi Simba. Lakini swala yeye kuandika barua, kwa chanzo changu ambacho nakiamini, yeye amenithibitishia kwamba Chama hajaandika barua, ila bado anazungumza na baadhi ya wachezaji ambao ni marafiki zake kina Shomari Kapombe, bado anazungumza nao ya, na kuna wakati pia hata wakiwa kwenye maeneo yao, labda wachezaji wanakuwa wa Simba labda hapo sehemu, naye Chama huwa anahudhuria, anaenda kama rafiki tu, lakini kuandika barua bado hajalithibitisha kama ni lipo sahihi. Yes.
Kwa kule alipo kwa sasa hivi tunaweza kutafsiri kwamba bado ama amefeli.
Kwa kule alipo ni swali lako nalijibu kulingana na kile alichokizungumza.
Young Africa.
Mimi naweza nikasema amefeli.
Amefeli.
Ya, kwa sababu Chama amesaini mkataba mwaka mmoja.
Yeah.
Na interview yake wakati anatambulishwa kwenda Young Africans alisema nimekuja Young Africans kucheza nusu finali ya Champions League. Sasa wametolewa na mkataba wake unaenda kuisha.
Yeah, sure.
Amefeli. Ya, naweza nikasema amefeli kwa sababu ulichokihitaji umekikosa.
Umekikosa, yeah, sure.
Wewe umefeli. Mfano labda unasoma, umefeli form 4, unataka kurisiti, si ndio?
Yeah.
Na matamanio kwamba labda ulipata 4, una risiti ili ufanyaje? Upate labda division 1 au 2.
Yeah.
Alafu kwenye kurisiti kwako bado unaenda kuipata 4 ile ile.
Ile ile.
Wewe umefeli.
Wewe ni feli.
Failure, umekosa kile ulichokitarajia. Alafu ndo unaona hakuna tena nafasi ya wewe kurudia. Umefeli. Chama amefeli.
Na umri, ukichukua umri, matamanio yake, hapo tunafunga mahesabu kwamba amefeli.
Kwa swala la umri kwa soka letu bado nampa nafasi.
Bado anacheza sana.
Yes, bado nampa nafasi kwa sababu kuna mchezaji tumeishi naye, yani tuna mdogo wake ambaye sisi ametuzidi umri. Yani kwenye makuzi yetu ya ukuaji huyo mdogo wake ambaye sisi ametuzidi umri kama miaka miwili.
Mdogo wake yani amekuzidi wewe.
Tumelelewa wote yani kwenye makuzi ya ukuaji. Lakini yule jamaa yupo timu moja kati ya Simba au Simba Yanga, utajua mwenyewe yupo timu gani. Yule umri ambao anasema yupo nao tukimwangalia mdogo wake na umri wa kwangu mimi na kile ambacho katuzidi, tunasema swala la umri sio shida. Swala la umri kwa wachezaji wetu, mimi waga siliangalie. Mimi naangalia tu ile energy anayo. Saido ana umri mkubwa, na Saido nilisikiaga kwamba yeye madawa ya hospitalini.